Si walisema siku njema huonekana asubuhi. Nikiwa bado niko na maruirui, niliamka nikisikia wakipiga shangwe na vigelegele kutoka pande zile. Nikainuka kupeep kwa dirisha nijue kuna nini kule. Oh, ni akina mama majirani, mambo mob kichwani, sikuwa nakumbuka akilini kama harusi inafanyika mtaani. Enyewe kupata mapenzi ya dhati huwa ni bahati, na kupata muhibati ya kuvisha pete si rahisi, ni kwa Majaliwa. After kuwatch masista zake sita wakipewa ball na kuachwa, Majaliwa alikuwa na lengo la kuolewa. Eti wanaume siku hizi watakuchezea wakudump, hizo ni vitu Majaliwa hakutaka kuambiwa. Eti wanaume magumegume, irresponsibility, watakutelekeza, majukumu taachiwa. Alikuwa determined through thick and thin hadi siku ya harusi kanisani. Ni bash moja kubwa I've ever seen, colorful, wonderful, beautiful. Majaliwa akiingia ndani, mapadri na maaskofu, waumini, marafiki na majirani, aisee, si watu walijaa pomoni, kila kitu kiko set. Ukafika ule wakati akanyosha kidole chake kuvikwa pete. Majaliwa si akaanza kuyumbayumba, akakosa nguvu za miguu kama kiwete. Kile sikuelewa ilikuwa furaha ya kuvishwa pete ama ni aje? Aki sisi tulishangaa wote. Ghafla bin vu akaanguka puu, design ya niokote, na kile kilicome through ni cries za kuita mama kwa uchungu. Mbona analia? Mbona anaumia siku ya kufunga pingu? Kabla nitafakari hii situation hatari ndio niweze kuifahamu, hali haikuwa shwari. Majaliwa pale chini alianza kuvuja damu. Gari la bibi harusi likageuka ambulensi kukimbiza Majaliwa kwa daktari. Hali yake mbaya, damu haikuacha kuvuja. Mbona mabaya huja katikati ya mazuri? Nilibaki kutafakari tukidrive Majaliwa hospitali emergency, wakampokea madaktari nje, sisi tukabaki tukisali. Kwa mbali nikasense hali si hali, vilio vikazidi kutawala. Kumbe ni ripoti ya daktari. Siku yake ya harusi Majaliwa amefariki. Sasa faraja iko wapi baada ya dhiki?
Baada ya dhiki huwa ni faraja, ewe Mola tusaidie. Baada ya dhiki huwa ni faraja, ewe Mola tuhurumie.
Faraja iko wapi baada ya dhiki? Ni swali kila msee alijiuliza, but kuuliza uliza, kumbe kuna watoto kadhaa waliuawa ndani ya tumbo la Majaliwa. Effects za maabortion za past na hii ingine current ndio zimededisha Majaliwa. Kenye alitry kuua kimemuua, na pia kwa mshtuko bwana harusi akamchukua, na hivyo ndio alidai. Harusi ikageuka matanga, bwana na bi harusi wakiaga, si ni mazishi tunapanga. Pengine Majaliwa angekubali, Majaliwa asingeaga siku ya harusi. Pengine Majaliwa angekubali, mtoto angezaliwa pia asingeaga siku ya harusi. At times kuhide mistake ni kugive birth to another, na si fair ukiproduce error na ukatae kuifadha.
Laiti ungekubali yasingetokea. Majaliwa, laiti ungekubali yasingetokea. Furaha yetu huzuni kwetu.